Kwa hiyo sometimes unapokuwa mwanaharakati unapigania jamii. Kama Mandela alikaa miaka 27 jela, hakumlaumu mtu. Huo ni wito. Huwezi ukajiita mwanaharakati wakati wewe ni feki. Mwanaharakati ni mtu aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Sio, unaelewa point? Kina Nyerere walikuwa ni wanaharakati, Magufuli ni wanaharakati. Ushanaelewa? Kwa hiyo mwanaharakati haogopi lock up ya polisi, haogopi jela, haogopi nini. Ushanaelewa?
Nilikuwa na swali pia hapo. Ukapelekwa mahakamani, ulikaa ndani siku 17, sio?
14.
14, umenielewa. Na ni lini sasa ulijua kesi yako inahusiana na nini?
Nilikuja kujua baada ya muda kwamba ni nani anayenishtaki. Aliyekuwa ananishtaki ni JOSEPH KUSAGA.
Kwa kosa lipi?
Nimemtukana kwenye mtandao.
Na wewe ulijua ulimtukana nini?
Mimi sijawahi kumtukana JOSEPH KUSAGA. Mimi niliyekuwa namuongea kwenye mtandao ni Joseph. Sasa ni watu wawili tofauti.
Na hicho ndo ambacho kilikusababisha wewe ushinde.
Wewe ni JOSEPH KUSAGA, mimi nimemtaja JOSEPH KUSAGA. Which is which? Ndio maana nilimwambia hakimu, mimi namtaka Joseph hapa. Huyu JOSEPH KUSAGA aliyesimama hapa, kwa sababu alisimama na mimi, nikamwambia huyu simjui mimi. Mimi ambaye nilimwongelea kwenye Instagram yangu ni Joseph, sio JOSEPH KUSAGA. Sio, umeelewa? Kwa hiyo walikuwa wanatumia tu kitu fulani, nikapeleleza, walikuwa wanataka kunifunga miaka 7, na ndio maana hadi nimepungua. Ilikuwa ni nifungwe miaka 7
Potee kabisa.
nipotee kabisa, lakini Mwenyezi Mungu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akasimama, nikashinda kesi.
Sawa. Na kwenye kesi yako nani alikuwa pia nyuma yako?
Dogo ako hivyo.
Mbona?
Mimi mahakamani sikuwa hata na wakili. Sikuwa hata na wakili mahakamani.
Ulikuwa unaenda wewe kama wewe.
Mimi kaa vipi? Ila hata Mama Samia Suluhu Hassan, huyu mama Mwakalinga, nakwambia leo Mheshimiwa Rais alikuwa ni hakimu wa Kinondoni Sinza, akapandishwa kuwa hakimu wa wilaya. Watu wote wanamsifia kwa sababu anatenda kazi. Anaitwa Mama Mwakalinga. Ndio hata zamani aliniambia, wewe nenda na kudhamini mimi.
Yeye ndo kakuzami.
Nilizaminiwa na hakimu sababu alikuwa ameshahonga hela huku na huku kwa DTP, si kwa nini. Hakimu unajua hajui. Kuna mwendesha mashtaka kashagewa rushwa. Lakini Mama Mwakalinga akasema no. Konki una address, unajulikana na kuachia huru. Ila wewe unakuja tarehe za mahakamani. Na kweli sijamwangusha mpaka kesi ikaisha.
So ulipoachiwa na ukawa unaenda kwenye tarehe za mahakamani ulikuwa bado Dar es Salaam?
Niko Dar es Salaam. Niliposhinda kesi tarehe 14 mwezi wa 9 ndio nikaja kwanza kukanyaga mizimu. Ndio maana huku nimekuigwa.
Okay, sawa. Kuna muda ukikaa peke yako uko ndani labda umetulia, ukifikiria vitu ambavyo unavifanya, harakati ambazo unazifanya, na bado kuna watu hawakusapoti ambao wasanii kila siku unawalilia. Huwa unajuta kuwa mwanaharakati kwa sababu ya watu fulani?
Majitu ni majinga kwa sababu hata hapa katikati hapa nikiwa Geita nilikutana na promoter mmoja anaitwa Alikoko nikiwa Biva Geita. Akaniambia Wakongwe wana tamasha, hamjalisikia tamasha la Wakongwe? Hawajaniita mimi.
Dar es Salaam.
Babu wao wanataka kuwa watumwa wa kule. Tukiwa na Dudubaya tangazo halitapigwa kule. Nilicheka sana.
Zimetokea show ngapi hizi za Wizara ya Sanaa? Dr. Abbas anajua. Sasa kama Dr. Abbas, we ni katibu wa wizara, unaandaa tamasha iliyofanyika Dodoma, kwa nini usimuite Dudubaya? Kwa hiyo kuna watu wapo kwa ajili ya kuninyonyesha kiuchumi, na mimi niko tayari kula hata magimbi mpaka tone la mwisho.
Maisha yaendelee.
Maisha yanaendelea.
Okay. Sawa. Maisha ya baada ya kifungo ukaamua kukimbilia kanda ya Ziwa. Ni kwa sababu wengi wakawa wanasema ni kwa sababu ameambiwa hatakiwi kuwepo Dar es Salaam.
No, mama ndo aliniambia nyanyuka,
Mama Samia.
haikuhusu.
Dudubaya.
Haikuhusu. Si hata sasa tunamaliza interview, si kesho naye dada.
Unaweza usifike da Dudubaya.
Uncle,
Ngoja. Kuna taarifa ambazo zinasema kwamba Dudubaya hatakiwi kuwa Dar es Salaam.
this is my country. This is our country. Mambas, we never been scared. Hatujawahi kuogopa. Naishi popote. I don't need passport. Shanielewa vizuri? I don't need passport. Kwa niliamua nije nitulie nibuzi.
Okay, sawa. Dudubaya baada ni kesi ambayo wengi walikuwa waifahamu. Hata mtoto wako alipoandika kupitia ukurasa wa Instagram zilisambaa tu, watu wakawa wanajiuliza Dudubaya. Ukiingia kwenye Insta yake unakuta ni muda mrefu sana hajaposti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakawa na hofu kubwa sana kwamba Dudubaya akapotelea wapi,
Kwa mfano hata walitengeneza clip mpaka watu wanalia makaburini, Dudubaya fariki nini dunia. Nikaja hapa kama kwa mzee Mgeja, alikuwa ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga. Kaniambia, mwanangu, nimeona umefariki dunia. Nikaambia wanatengeneza, mimi sijafa. Ikaja clip tena, Dudubaya hajulikani alipo,
amepotea kusikojulikana.
kusipojulikana. Ila mimi tu ninachokisema, hii nchi hii, kama unajifanya wewe mtekaji, njoo uone vovo zinavolia. Unajua vovo? Vovo unajua? Vovo.
Dudubaya.
Kwa hiyo mimi waga nakaaga hata miaka 3 sitaki kusikika. Ila kama Bongo Touch kama hivi ndio naongea. Na naongea ukweli na siongopi mtu yoyote. Na hata polisi walioshiriki na JOSEPH Kusaga wanailazimisha kituo cha polisi Oysterbay wakati wao wako Central Police. Mimi kila kitu nilikuwa nakijua, polisi wananiambia. Kwa hiyo simu zilikuwa zinatoka Central zinapigwa polisi wote, huyu asitoke. Au unaogopa?
Sawa.
Unaogopa?
Sawa. Kesi imeisha, kila kitu sasa kipo sawa. Tunamtegemea Dudubaya yule ambaye tulikuwa tunamfahamu, Konki Master, Konki Master na nyimbo zake ambazo tulikuwa tunaenjoy kuzisikiliza. Anarudi lini?
Tayari kuna dude jipya. Leo tunamaliza interview. Hapa tuko wapi?
Tuseme.
Tulia. Narudi da.
Okay, sawa.
Kuna bonge la dude linatoka. Ila tu ushauri wangu, Clouds JOSEPH Kusaga ni legendary kama mimi. Tuheshimiane. Ana mke na watoto na mimi na mke na watoto. Ushanielewa? Mimi sio msanii mdogo, umri mdogo kama akina Baraka the Prince, sio akina Rayvanny, sio akina nani. Sisi ndio yani sisi ndio game hii, unaelewa vizuri? Kwa hiyo tusiletiane ujinga.